Okay, ebana, mama yake mzazi na Zuchu hapa tunamzungumzia malkia wa muziki wa taarabu hapa Tanzania, hapa the one and lord Bibi Khadija Kopa. Ebana, Bibi Khadija Kopa ameweza kufunga sasa maneno maneno, ameweza kusema ya kwamba wamwache mtoto wake na maisha yake, anaweza kuishi maisha yake binafsi na kujitegemea. Elewa hili neno kwamba anaweza kuishi maisha yake binafsi na kujitegemea. Hii ni baada ya hizi wiki mbili tatu kuwa na maneno mengi baada ya Zuchu kuamua kumove on, kuondoka kabisa kwenye maisha ya Diamond ya kimapenzi, ila tu Zuchu atasimama kwamba yeye ni msanii harari wa record label ya Wasafi WCB huu kwa mwaka wa 7. Sasa mama yake mzazi ameweza kusema kwamba wamwache mtoto wake, yani hapa akijumlisha kwamba watu wote waandishi wa habari na watu tofauti binafsi ambao hupenda kumzungumzia Zuchu katika masekeseke juu ya maisha yake binafsi especially ya ndoa, baada tu ya kuweza kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Nasib Abdul Diamond Platnumz Toto kutokea pale Madale. Sasa kumekuwa na taarifa nyingi sana, mara watu husema wamerudiana, mara watu husema kwamba bado ugomvi upo. The final, mama yake ameweza kusema kwamba sasa imefika muda wa watu kuweza kumwacha Zuchu, kwani anaweza kusimama peke yake na kujitegemea peke yake. Ndio maana nikakwambia kwamba elewa katika neno, anaweza kujisimamia peke yake na anaweza kuishi yeye mwenyewe. Huyo ni mama mzazi wa Zuchu, malkia wa muziki utaarabu kutokea hapa nchini Tanzania, Bibi Khadija Kopa, katika swala zima la mwanae. Of course, subscribe katika YouTube channel yetu wa kwanza kupata habari zote za kiburudani. Mpaka pale baadaye, bye bye.